Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali Begi Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni safari ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Dar es Salaam kuelekea Tabora kwenda kuzisaka alama tatu muhimu. Mbele yangu hapa nipo na PASI MILLION Danga Che mzima.
Fresh fire moto mambo mukide danga je shega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu. Nipo dada yangu kipenzi, nipo ndugu yangu balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Ndio, naona na mabegi makubwa makubwa.
Ndo kama hivyo, safari imetaradadi. Tuna safari ya kuelekea Tabora. Tukitoka Tabora tunakwenda zetu Manyara. Target kwenda kupata alama 6 muhimu kuelekea mbio zetu za ubingwa. Kama unavyoniona niko kamili gado nikiwa kama balozi wa Grant kupitia Grant Care na First Aid kama unavyoiona hii. Tunajua safari ndefu humu kuna vitu vyote. Kama mtu labda kidonda, kama mtu sio ana tumbo linamsumbua nini, nikiwa kama balozi huduma zote namshughulikia mimi balozi wa Grant. Pasi na shaka.
Huduma muhimu zote zipo.
Kama kawaida tunaga baya. Tuko fresh, tuko fire, tuko moto kweli.
Safari ni ndefu kwenda kuzisaka alama tatu muhimu, lakini ukiwatazama Tabora United wameonekana kujipanga kweli kweli, na wao wanazihitaji alama tatu muhimu. Wakubwa wawili tayari washapasuka, wanasema bado mkubwa mmoja. Kwa wao mechi na kwa kama fainali
Vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Umesema wakubwa
wawili
hawapo au hawamo.
wamepasuliwa.
Ndio football jinsi ilivyo, lakini target ya Simba Sports ni kwenda kupata alama 6. Tunaanzia Tabora tunakwenda Manyara kwa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinavyotupeleka kama sisi mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo so hakutokuwa na mechi nyepesi, na mwenyewe nafikiri unaona mechi zetu za Simba Sports zote zinakuwaga zina ushindani wa hali ya juu, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu kikosi tunacho cha kucheza mechi aina yoyote. Kwa hilo sina wasiwasi wa aina yoyote na kwenda kupata alama 3 huku nikimtanguliza Mungu wangu mbele. Naona kabisa tutakwenda kupata alama 3. Na Tabora Jumapili sija kusali kanisa la Tabora, lakini naona trip win nitaingia kanisa la Tabora mapema tu asubuhi, nikishatoka jioni. Na mara nyingi nikiingiaga mechi zikidondokeaga siku ya Jumapili, nikiingiaga kanisani hasa mikoani, wa Mungu ananipa matokeo, lakini mimi naona kabisa Mungu anaenda kunipa alama 3 sahihi pasi na shaka na yoyote.
Ndio.
Dadangu, kikosi ninacho, technical bench nalo, viongozi wangu nao, mashabiki wenzangu wa Simba Sports wote wako moto nchibuyu. Yani mashabiki wa Simba wote tuna furaha iliyotukuka. Kwa nini tunakuwa tuna furaha? Kwanza tunaongoza ligi 24 mpaka 25. Tumeongoza mpaka kundi la shirikisho na tunakwenda kwenye hatua ya nusu finali mpaka finali. Hiyo ndio target ya wana Simba. Kikosi tulichokuwa nacho mwana Simba lazima uenjoy, lazima ufurahi.
Kwa namna ambavyo unavyokitazama kikosi chenu PASI MILLION unatamba na kutembea kifua mbele kwamba mna kikosi kilichokuwa bora na kikosi kilichokuwa imara. Mmemaliza katika hatua ya shirikisho mkiwa mnaongoza pa kundi lenu. Draw inakaribiwa kwenda kuchezeshwa. Nafikiri mwezi wa pili hapo mtaenda kumjua sasa katika hatua ya robo finali nani mnaenda kukutana naye. Kwa taarifa ambazo zimetoka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba mchezaji atakayesajiliwa katika dirisha dogo basi anaweza kutumika katika ile michuano ya kimataifa hata kama tayari ameshacheza katika timu yake huko nyingine, wale wa kimataifa. Taarifa hiyo umeipokeaje wewe?
Ni jambo la faraja, ni jambo zuri na ndio ukubwa wa Simba Sports huo. Na ukiangalia kwa timu yetu ilipofikia pale, kwa kikosi tulichokuwa nacho, nisiwe mnafiki wala kusema labda anajisifia wala nini. Timu yetu ina uwezo wa kucheza na timu yoyote ile barani Afrika. Iwe mechi ambazo zina mashabiki au mechi hazina mashabiki, ugenini mpaka nyumbani, zote hizo timu yangu ishapitia na zishaonja ladha zote. Na hii imechagiza na technical bench. Fadlu David Guardiola Mwembamba amejua ku maintain ile kikosi chetu, kana kwamba hujui mzuri nani mbaya nani, wote wamekuwa level moja. Kwa hiyo kama mimi hilo nalo ni swala zuri. Sasa hapa mengine tuachia technical bench. Kama wataamua waongezee minyamanyama mpaka ambao sasa hivi unaona kabisa timu yetu iko vizuri, waongezee wapi wanajua wenyewe. Lakini sisi target yetu kama mimi mzee wa PASI MILLION ni kuisupport timu yangu. Yote akija huyo wetu sisi. Kama ulivyoona dirisha lile lililopita aliingia nani yule mashine Rim Panzu Bamutu Bakongo, umeona shughuli yake. Ujio wake amebadilisha vitu vingi sana. Amekuja kusababisha mpaka Mohamed Hussein Tshabalala sasa hivi ana enjoy football.
Ndio. Ndio.
Anakwenda mbele, anarudi nyuma, anafanya anavyoweza. Kazi kubwa sana upande wake anayefanya Elie Mpanzu.
Ndio.
Wakati Tshabalala anakwenda mbele, Mpanzu anakuwa anarudi kimtindo. Ukupande Kapombe kama anasogea shavu la kulia anasogea juu, Che Malone Fondoh au Hamza wanasogea upande wa Kapombe. Wanarecover vizuri. Ukija ukiangalia hapa mwanasheria mkongwe Kagoma Yusufu, unaona kati jinsi anavyokichafua. Ni burudani tosha. Hiyo ndio Simba Sports, ndio ambayo tulikuwa tunaitaka. Hata slogan yetu ya ubaya ubwela imeshamili na tayari imeshatimia.
Hapo umemzungumzia Captain Mohamed Hussein Tshabalala, kuna tetesi Kaizer Chiefs wanahitaji huduma yake. Kocha Nasri Nabi anamtaka kijana.
Kimaisha ni njema kwake, lakini mimi naona bado namhitaji kama miaka miwili mpaka tutakapochukua kombe la Afrika. Kwanza tuanze na shirikisho. Tukishanyanyua kwapa, tukishalibeba, tukishatoka pale, tukichukua la Afrika, hapo ndo ruksa aende kokote, kwa sababu ni captain wetu mwenye nidhamu za weredi. Tangu amekuja Simba Sports wakati tunamtoa Kagera kipindi kile mpaka leo hii, kipindi kile tuna kocha Logalus. Logalus wakati ndo tunamtoa kutoka Kagera, japo alikuwa bwana udogo dogo mbona hivi na hivi, mbona mdogo, lakini marehemu Anspop akasema hapana, huyu fullback toshelezi. Kwa mpaka leo hii Tshabalala nafasi yake, na hii baada ya kuzunguka sana. Kipindi kile tuna fullback wa kushoto alikuwa anaitwa Maftaa, Emily Maftaa. Kutoka kwa Maftaa baada ya kikosi chetu kukitoa toa kile, kipindi kile golini tuna Kaseja 2, tuna Cholo 3, Maftaa 4, Kevin Ndani Sentafu Nyoso 6, Mafisango 7, Ulu na Machako 8, Mwenye Kazi Moto 9, Sunzu 10, Bobani na Kiemba 11, Emmanuel Okwi Kapombe na Ndemla na Mkude ndio chipukizo alikuwa anachipukia kocha Milovan. Kwa hiyo sasa tukamangamanga sana hapo katikati, tukatafuta fullback namba 3, tukaenda tukachukua Baba Ubaya, tukazunguka sana Paul Ngelema, tukaendaenda. Sasa alipokuja Logalus kipindi kile tukampoint yule, akampointi, alikuwa spop yule, baada ya kumpoint lakini Logalus akasema huu umri wake kama mdogo mdogo, alikuwa na mwili kadogo dogo. Lakini tangu siku hiyo Anspop ashikilie kwamba huyu atakaa fullback namba 3 mpaka leo Tshabalala amekuwa captain wa kudumu mpaka sasa hivi. Nisiwe mnafiki wala nini, timu ya taifa sijamuona namba 3 kwa miaka hii ya karibuni kama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Baba Maraika.
Zimbwe Junior.
Kwa hiyo kama mimi sitolizika kwa aondoke kirahisi rahisi, kwanza kidogo tuchukue kombe la shirikisho, tuchukue na kombe la CAF.
Unaliona lile likienda kutokea katika miaka hivi karibuni?
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana kwa kikosi tulichokuwa nacho na uongozi tuliokuwa nacho, technical bench kwa ujumla, nafikiri mwenyewe unaona tuna technical bench la wenyewe radio hali ya juu. Tumechukua, tumeenda kukopa asilimia kubwa sana benchi la Wydad ambalo tunalo Simba Sports. Wengi hawajui hiyo. Hiyo ni kutokana na Mohamed Mo Dewji tajiri kijana alichokifanya. Ametuletea wachezaji, ametuletea technical bench yenye radio hali ya juu. Tuna kocha fitness mwenye radio hali ya juu, ndio maana kila mchezaji pale unamuona na vitu vyote. Asilimia kubwa kikosi changu chote nafikiri mwenyewe unakiona. Ina vitu vyote vya football. Wachezaji wangu wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball food, wana ball degree, yani wana vitu vyote ambavyo viko kwenye football. Kwa mimi mzee wa mipasi milioni, ndio maana kwa na enjoy naongea lolote lile ambalo naona kwamba halitoharibu taratibu za nchi yetu.
Pasi milioni ligi kuu Tanzania bara inazidi kuwa bora, lakini pia ushindani kila kukicha unazidi kuongezeka. Safari hii mnahitaji ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia bingwa mtetezi siku ya kesho anashuka dimani kuzisaka alama tatu muhimu mbele ya Kagera Sugar. Utakuwa ni mchezo mwepesi pengine, na yeye anataka kwenda kuongoza pale juu.
Hai lao wao. Mara nyingi mimi kwenye ligi na kuaga na timu yote inayocheza na watani. Watanisamee wakina Ali Watani Hamza Mnyika, najua hii kazi ya wao. Nataka wapoteze tu. Aiza wapate sare kusudi mimi niendelee kukaa pale kileleni na kuendelea kupaa. Kwa hiyo mimi kama mimi hapa nawatakia mabaya tu watani. Kwenye ligi mimi nawatakia mabaya. Naiona Kagera kama wataamua kucheza mpira wao ule unaotakiwa, watapata angalau hata sare, lakini kama watakuja na wanavyotaka wao wenyewe, maana asilimia kubwa unaona timu nyingi zikicheza na watani zikifungwa zinashangilia, makocha hao tena ndio wanaenda kuchekea chooni. Wanakuwa kama wanafurahi kweli kweli, mpaka kocha wa watani anaona ligi kama si nyepesi kutokana na timu wanazokutana nazo. Kwa hiyo kama mimi kweli wakina wale watani Hamza Mnyika na watakia mabaya.
Mtani apoteze.
Ndio maana yake.
Mtani bwana anawauza wachezaji wake wawili mwishoni mwa msimu, Clement Mzize na Stephane Aziz Ki.
Hiyo ni swala la wanasema la ajira, eh? La ajira na kazi. Sio baya. Sio baya, ni maisha ya mtu. Na ndio maana hata juzi nilibahatika kumuona waziri ofisi ya waziri mkuu ajira kazi na ulemavu wa vijana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, alikuwa yuko Saudi Arabia. Baba Aziza huyo. Nilimuona kwa ajira, maana ukitaka kupata ajira kwa nje ya nchi lazima upitie taratibu husika na upitie kwa mawakala kwa maelezo yake. So unaenda kufanya kazi nje ambayo una uhakika kule unakokwenda. But matokeo yake serikali inakuwa haikutambui huko. Kwa hiyo nilivyomsikiza Baba Aziza jana na hivi unavyoongelea ajira kama hivi, Mzize ni kijana ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo awe makini, hakikisha anafuata taratibu zote. Sio anapelekwa sehemu kwamba anaahidiwa kwamba kule kuna nini, matokeo yake kumbe tofauti na inavyokuwa. Akae aelewe. Taratibu zipo, na yeye mwenyewe akae aelewe. Sio anadanganywa labda ataenda sehemu fulani wakati inakuwa tofauti. Kama alivyosema waziri wa kazi, ofisi ya waziri mkuu, kwamba mnapokwenda kufanya kazi nje ya nchi, jitahidini kufuata taratibu zinazostahiki. Kwa naye Mzize, mimi ushauri wangu, kama anakwenda nje ya nchi, basi awe na uhakika kule anakokwenda kukoje. Naye mchezaji mmoja mimi katika kumbukumbu zangu miaka nyuma nilimuona mimi, bwana wewe mbona umerudi? Alikwenda Sweden. Bro, nimerudi mimi bongo yenyewe kama Ulaya tu. Kristo. Jamaa ananijibu mimi mchezaji kabisa. Alikuwa namba 10 wetu sisi Simba Sports, kumtaja jina sipendi tu. Bwana wewe mbona umerudi Sweden? Hapo anamkruza tena mwekundu. Kaka Simba Ulaya, bongo yenyewe kama Ulaya tu. Kumbe alikokwenda kule.
Maisha magumu.
Kumbe alikokwenda kule mambo yamekuwa sambinigwa. Kwa ndio hicho namtazalisha kabisa kijana wetu Mzize, tunampenda na katika vijana ambao mimi nawaheshimu na wakubali katika football kizazi chetu cha sasa hivi. Ukiangalia tangu Boko atoke hizi timu kubwa Azam, Simba, mpaka sasa hivi bado hajapatikana mtu mwenye kopi ya Boko.
Ndio. Ndio.
Lakini naona Mzize naye anajitahidi kuelekea huko kwa nafasi aliyokuwa naye. Kwa mimi ushauri wangu wa bure ndio huo hapo dadangu.
Awe makini Mzize.
Awe makini kwenye sakata la kusajiliwa kwenda nje ya nchi. Awe makini asiende ovyo ovyo, matokeo yake kaja kuwa kushnei.
Vipi na Simba amuhitaji huduma yake kijana?
Kwa nafasi pale ngumu. Wazao wenyewe tuliokuwa nao mwenyewe nafikiri unaona shughuli ilivyokuwa. Si mchezo mchezo, uje pale umtoe Ateba, John Messi Ateba. Uje pale umtoe Mukwala, Steve Mukwala. Pale Simba Sports si masiala. Yaani Simba Sports dada yangu si masiala. Pale si masiala.
Simba ya moto.
Wewe mwenyewe nafikiri unaona vitu vingine utakia hata kuumiza kichwa wala kupata tabu. Na ndio maana wana Simba utakuta naye kila mtu anaongea neno analolitaka yeye, ili mradi tu asiharibu taratibu za nchi. Na ndio maana ukiangalia sisi wote watu wa football hatunaga zile ahadi, mara sio Simba ikifungwa sio kifanya nini kate shingo, mara sio ning'oe nini uning'oe nyino nini, hatuna. Kwa hiyo tunajua football, mchezo wa mpira una matokeo matatu. Na ndio maana kaka zangu vipenzi wakina Mrisho Transporter kama Ngafeli hilo analielewa, na nafikiri tutakuwa naye Tabora, tutakiangalia Juma Katenga wa Dodoma analielewa, wote tutakuwa nao pasi na shaka ya aina yoyote.
Basi mimi nikutakia safari njema PASI Milioni.
Hapa moja pamoja mpaka jengewe banda dadangu.
Asante sana.
Pamoja.